Of course, baada ya stori nyingi sana kuwa kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaa kwa namna moja au nyingine ambazo zimekuwa zikihusisha mastaa wa Bongo Flava all the way kutoka Tanzania, namzungumzia Juma Jux, lakini pia bibie kutoka Nigeria, namzungumzia Priscilla, ambaye hawa walizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii miezi michache ambayo ilikuwa imepita baada ya kufungwa kufanya harusi zaidi ya saba au sio bana? So jambo ambalo lilishangaza watu wengi kinomanoma kupitia mitandao ya kijamii, of course kwenye IG wameweza kuposti picha zao wakionyesha juu Priscilla of course ni kama mjamzito fulani hivi. Picha hizo zikazua utata na zikafika mpaka kwa bibi ambaye anaitwa Vanessa ambaye wengi walikuwa na mtagi kwa namna moja au nyingine. So tetesi zinadai kwamba of course ujauzito huu Juma Jux ni kama amefanya kupandikiza ili kuhakikisha kwamba wanaipata tarehe sahihi ambayo wataweza kuzaliwa the boy, au sio bana? Inasemekana hizo ni za ndani kabisa kutoka kwenye peji za Ombea. So wanadai kwamba tarehe fulani ambayo wameiweka ni tease, mimba hiyo imewekwa kwa ajili ya ipo pale kwa ajili ya kupandikiza. It's true, mimi nakusubiri kwenye so that is na kwenye peji mbalimbali watu wamekuwa wakizungumza. So tetesi za ndani kabisa kutoka kwenye peji za udaku udaku huko wanadai kwamba mimba hii bana ameweza kuipandikiza na ili kuhakikisha kwamba tarehe fulani ambayo Juma Jux aliweza kuzaliwa, basi hata pia the son ambaye au mtoto huyo ambaye atazaliwa aweze kuzaliwa kwenye tarehe hiyo, sio bana. Sasa hizi ni kutoka kwenye peji mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi na unafurahishwa na hichi kitu ambacho kina happen? Niambie kama shabiki wa hawa wawili ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Wewe ni shabiki wa Priscilla, shabiki wa Jux, niambie kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwenye hii couple.